Sasa huko wapi? Mbona machakani namna hii?
Wewe tulia hivyo hivyo. Acha wasiwasi. Shida yako nini? Huku nimekuleta sehemu salama kabisa. Mimi niamini, mimi nakwambia. Sawa? Acha wasiwasi.
Huko porini sana.
Mama shikamoo.
Marahaba mwanangu, za leo?
Safi, kwema.
Kwema.
Da, wenyewe hawapo bwana.
Wenyewe wapo humu ndani?
Eh, hawapo. Na zaidi ya wiki mbili mwenyewe nikipita kila siku siwakuti, sijui wameenda wapi, wenyewe hawapo.
Hii imeshakwaza. Haya mwanangu, mimi ngoja niende hivi.
Haya, poa mama.
Sijui naenda wapi hapa, sijui nikapande gari, sijui hata sielewi. Maana nilikotokea ni mbali.
Nakuja. Nakuja.
Karibu.
Asante. Vipi hali yako?
Salama sijui.
Za saa hizi kwanza hapa ndani.
Kulikoni?
Nilikuwa namuulizia mwenye chumba hiki, Janeti anaitwa.
Janeti hata yupo dada yangu.
Wana siku ngapi?
Wana wiki sasa sawa?
Wiki shoga yangu.
Eh.
Ye mume wake na yupo?
Mume wake na yeye yote hawapo.
Hey, jamani, hajakuachia kitu chochote kuhusu kijumbe.
Hakuna na sina taarifa za kijumba la nini.
Shoga yako mimi namdai. Kama alikuwa kakuficha mimi ndo nakwambia. Mimi kijumbe. Kijumbe kama mimi shoga yangu kila siku akijaga pale nyumbani. Oh, kesho kesho, na akaamua kukata mguu kabisa. Ana wiki sasa hivi unasema wiki hiyo, ana wiki hajaja.
Sawa, akija nitamwambia, nitafikisha na ujumbe dada yangu.
Tayari nimefanya kama ulivyoniagiza.
Sawa. Sasa nahitaji siri iendelee kuwa siri.
Leo ndo utajua kilichojificha nyuma ya pazia.
Na kitu ambacho usichokifahamu, mimi sio mlamu wako kama unavyofikiria. Yule mwanamke ni wa kwangu mimi, ni mtu wangu. Mbona umebadilika hivyo? Sasa hivi hata kuonana kwetu imekuwa adimu. Shida ni nini? Hebu niambie ukweli, usinifiche. Hakuna kitu nimekikosea.
Hakuna ulichonikosea. Ila mbona umekuwa ni king'ang'anizi sana mwanaume? Nimeshakwambia sikutaki. Kwanza mwanaume gani? Huna hela, hujui kutunza. Sasa mimi nikupeleke wapi?
Uko sahihi, lakini ni vyema zaidi ukanambia makosa yangu Nikajua kitu gani ninachokikosea ili nijifunze.
Ukweli ni kwamba nipo kwenye mahusiano na mtu mwingine ambaye naona anaweza kukidhi haja zangu na kunitimizia mahitaji yangu, na sio wewe. Na siku sio nyingi tunategemea kuingia kwenye ndoa.
Sasa Janeti, unaingia kwenye ndoa kati kipi nilichokikosea mimi? Wapi ninapokosea? Niambie, niambie basi. Niambie mimi nakosea nini mpaka unaamua kuingia katika mahusiano mengine? Unajua kwa nini niliweza kumuua Janet? Unajua kwa nini nimemuua Janet, mwanamke niliyekuwa nampenda? Unajua sababu? Unajua sababu ya kumuua?
Wewe tena mpaka huko? Kwanza nani kakuelekeza nakaa huko?
Ah, ni Mungu tu mwenyewe amesababisha mimi kupajua hapa. Janet, nimeshindwa kuvumilia, silali. Hebu fikiri, naomba unisamehe.
Hapana. Kwanza samahani, naomba usije tena huku kwanza mume wangu atanikuta. Umenisikia? Sitaki kuingia kwenye matatizo. Samahani, kaa mbali na mimi.
Hebu kuwa na roho ya huruma basi kidogo. Kumbuka, kumbuka, kumbuka tulivyokuwa tunaidiana mimi na wewe. Kumbuka. Ha?
Sasa unataka mimi nikuhurumie nini? Nikuhurumie na kati mimi nipo kwenye ndoa yangu sasa hivi? Samahani, naomba ukae mbali na mimi usije ukaniharibia ndoa yangu.
Ina maana hata unifikirii, hata sekunde unifikirii, uniwazii kweli?
Nitakufikiriaje na mimi na mume wangu wewe? Siwezi kukufikiria na nishakwambia siwezi kuwa na wewe. Kwa hiyo samahani, naomba uondoke kabla mume wangu hajakukuta.
Mke wangu.
Abe.
Mke wangu.
Abe.
Unazungumza na nani muda wote huo? Maana ungekuta akishangulia jikoni huko.
Samahani, nilikuwa naongea na huyu nani ndugu yangu, tulikuwa tunakaa naye kule kwenye ile nyumba tuliohama.
Karibu, karibu. Mbona umeongelea nje shemeji? Karibu ndani.
Ah, hamna shida. Mimi nikasema tu nije nimsalimie sisteli, lakini hakuna kilichoharibika na imani siku nyingine nitakaribia zaidi.
Nini mimi? Nimekosea nini? Mbona nampenda anipendi? Mbona nampenda anipendi? Mungu, niambie. Na kama alikuwa si chaguo langu, kwa nini ulikubali aje? Kwa nini ulikubali kutengeneza ukaribu wangu na yule mwanamke? Ona, ona, leo yuko mbali nami, ameamua kuolewa na mtu mwingine. Eti niachane naye? Siwezi, siwezi, siwezi kuachana naye. Ila Mungu, naomba unisamehe kwa maamuzi nitakayoyachukua. Siwezi, siwezi kuona mtu ninayempenda anaendelea kuishi. Siwezi kuona. Lazima nimpoteze, lazima, lazima nipoteze, lazima nimpoteze, lazima. Siwezi, siwezi. Namuua, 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 namuua. Kama yeye alivyoamua kuilizisha nafsi yake, na mimi nailizisha nafsi yangu. Naua, naua, naua.
Nimepata shemeji.
Na sio wewe tu Mlamu, hata mwenyewe vile vile najivunia nimeweza kupata shemeji, kwa sababu dadangu alikuwa anapata tabu sana kipindi hiki. Lakini nashukuru sasa hivi kidogo ameelimika na yuko na wewe na yuko vizuri, namuona hata mwili wake na rangi inakuja.
Yaani shemeji nisikufiche. Janeti nampenda sana. Janeti. Yaani yule mwanamke amenikaa. Amenikaa.
Basi Mlamu, wewe kunywa.
Wewe mtu wa watu, katika watu wa watu wewe ni mtu wa watu. Yaani Mlamu, yaani sungura leo paka aseme, paka uone anasimama masikio hivi. Usinene ukamaliza. Janeti siwezi kumwacha kamwe. Kamwe. Siwezi kumwacha Janeti. Sema shemeji samahani hapa msalani wapi? Sio kidogo nimebanwa.
Unataka kwenda msalani?
Nataka kwenda msalani.
Msalani pita tu hivi.
Kwa hapa hivi.
Kwa hapo tu ukipita kwa mbele hapo utaona kushoto hapo.
Kushoto. Basi.
Mlamu.
Mlamu, ngoja kwanza niingie msalani.
Hamna shida Mlamu.
Mlamu. Bana, yani mazingira hapa kwenu nimeyapenda kweli.
Ndio.
Choo kisafi. Choo kimesindikwa.
Na uzuri wa nyumba choo. Na unajua nyumba zetu hizi za kupanga Mlamu ndio hivyo, tushazoea wenyewe. Usafi lazima. Sio ombi, hilo ni lazima.
Yani mimi wananiuzigi pale nyumbani sometime Dawasco maji wanakata.
Hebu tupige chasi kidogo, chasi.
Hivi ndio vitu Mlamu ambao navipenda. Unajua mimi huwa nakaga mpweke sana.
Dada si upo? Mlamu.
Mlamu.
Vipi Mlamu? Kunywa. Kunywa, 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 kunywa Mlamu, kunywa. Mlamu, mimi napenda Mlamu, sawa?
Hivi ndio vitu tunavipenda.
Kunywa, kunywa Mlamu. Kunywa. La jipe mwenyewe. Hakuna mtu akukupa raha. Na sifa jipe mwenyewe. Sio mpaka ufe ndio usifiwe.
Una hela gani wewe? Una uzuri gani wewe? Una thamani gani wewe? Kuoa? Kuoa? Kuoa ndio sababu ya kumshawishi, si ndio? Sababu ya kumshawishi Janeti, umemtangazia ndoa, si ndio? Ndoa. Ndio kakukubalia. Sasa nataka ukafunge naye ndoa huko huko kuzimu. Nataka ukafunge naye ndoa huko huko. Si mnapendana nyinyi? Mnapendana? Ha? Mnapendana mpaka familia yake inakuamini, si ndio? Inakuamini wewe? Ha? Wanakuamini. Sasa nataka ukamwaminishe kama wewe kweli unampenda. Kwa kaburini. Kaburini. Mkamate! Mkamate wewe. Mkamate.
Kwambia nitakuangamiza na nitakupoteza. Mali ya kwangu mimi, mwanamke wa kwangu mimi. Wewe nakuua, nakuua, nakupoteza.